Kuwa naibu rais nchini Rigathi Gachagua alidai kuwa alinusurika majaribio mawili ya kuuawa kwa sumu kabla ya hoja kumwondoa madarakani kuwasilishwa bungeni. Gachagua akizungumza na habari baada ya kuondoka hospitali ya Karen Nairobi ambako alikuwa akipata matibabu, aliendelea kueleza kuwa tukio jingine lilitokea Septemba 3 katika eneo la Nyeri ambapo maafisa wa huduma ya ujasusi ya kitaifa NIS walijaribu tena kumtilia sumu kupitia chakula kilichokuwa kimetayarishwa kwa ajili yake na wazee wa Kikuyu. Gachagua alieleza kuwa baada ya njama za kumuua kushindikana, hatua ya pili ilikuwa kuanzisha hoja ya kumwondoa madarakani. Alifafanua kuwa mashtaka kumwondoa yamekuja kutokana na msimamo wake dhidi ya baadhi ya maamuzi ya serikali ikiwemo suala la kuondoa watu kutoka kwenye ardhi ya mto Nairobi na mpango wa kukodisha uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kwa kampuni ya Adani kutoka India. Katika mazungumzo hayo, Rigathi Gachagua alimshutumu Rais William Ruto kwa kumkandamiza na kumsaliti, akidai kuwa walikuwa na makubaliano ya ushirikiano kabla ya kuchukua madaraka mwaka 2022. MOHAMMED ISMAIL, kaunti ya Kilifi.